Alpha Halal Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao umedhaminiwa na kampuni ya Global Alpha Capital Limited au kwa ufupi tunaisema Alpha Capital. Na ni mfuko ambao unalenga kuwahudumia wawekezaji katika masoko ya mitaji na dhamana ambao wanajali sana habari ya maadili, lakini pia wako wale ambao wanajali imani. Kwa hiyo katika mfuko huu uwekezaji wake utakuwa unazingatia mambo hayo mawili, maadili na imani. Na imani hapa tukizungumza hasa hasa ni wale waumini wa dini ya Kiislamu ambao kwao wanaongozwa na kanuni za fedha za sharia. Sharia kama tunavyojua inatokana na Qurani, inatokana na mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo wako wale ambao wanataka kuwekeza kwa kuzingatia hayo. Tunakuja na Alpha Halal Fund kwa ajili ya watu wa aina hiyo. Ni mfuko ambao utawekeza hapa Tanzania, lakini pia utawekeza nje ya Tanzania, kwa maana ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Mfuko kama nilivyosema unadhaminiwa kwa kuanza na kampuni ya Alpha Capital ambayo mimi ni mkurugenzi wake mkuu. Una mdhamini na mwangalizi mkuu ni benki ya CRDB, tunaifahamu wote. Lakini pia iko taasisi inaitwa SIFCA ambayo ni taasisi huru sio ya faida ambayo kazi yake na lengo lake ni kusaidia katika kueneza uibuaji wa bidhaa za kifedha ambazo zinazingatia masharti ya fedha ya Kiislamu. Ilibidi tuthibitishe kwa wote wanaohusika hasa hasa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana kwamba tutazingatia kweli hayo tunayosema kwamba tutazingatia maadili na sharia. Kwa jinsi hiyo tumetumia karibu mwaka mzima katika kuhakikisha kwamba tunazo sera za uendeshaji wa biashara, tunazo taratibu ambazo kweli zitawahakikishia wawekezaji kwamba watapata bidhaa ambayo kweli inazingatia hayo maadili na sharia. Kwa manufaa ya nchi, tuweke pamoja nguvu zetu ili hela hizi zikawekezwe zifanye mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwetu sote. Wakati huo huo sisi wenyewe tukiwa tunapata faida kutokana na ongezeko la thamani ya uwekezaji utakaokuwa tumeufanya. Kwa hiyo unaweza ukawekeza shilingi 110,000, 120,000, 30,000, 610,000, milioni 20 na 200,000. Mradi una 100,000 unaweza ukafungua akaunti kuwekeza katika mfuko huu. Ukweli ni kwamba kuwa sharia compliant hakumaanishi kwamba wawekezaji wengine wowote wale ambao si Waislamu hawaruhusiwi kuwekeza katika mfuko huu. Mfuko huu una faida kwa watu wote kama nilivyosema, wanaozingatia maadili. Tunatumia sharia compliance ili kuhakikisha pia kwamba tunawahakikishia wale ambao wanapenda kuzingatia sharia wawe na uhakika kwamba utazingatia sharia. Maana yake nikisema maadili, watu wanaweza kuwa na maadili viwango tofauti tofauti. Kuna watu ambao kwake maadili ni kutokunywa pombe na sigara, akaishia hapo. Kuna watu ambao maadili kwake ni kutotukana mtu. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba maadili ni kutokuwa na ugomvi na mtu yeyote, akaishia hapo. Sharia bahati nzuri imeeleza vizuri sana, inaweka viwango ambavyo mtu ukiviangalia unaweza ukadhibitisha kwamba vimezingatiwa au hapana. Kwa mfano, tunasema kwamba kuna maeneo ambayo huruhusiwi kuwekeza. Mfuko wetu hautaweza kununua hisa za makampuni hayo, makampuni yanayotengeneza pombe, makampuni yanayotengeneza silaha.